Ben Kirui amesimama na baadhi yao nje tu ya bustani la Uhuru ili kupata maoni yao kuhusiana na yale ambayo yameanza kuendelea tangia Mfalme Charles wa tatu na mkewe Malkia Camilla wafike hapa nchini Kenya. Ben Kirui, fursa ni yako.
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Tuko nje ya Uhuru Gardens katika barabara ya Lang'ata Road, na muda mchache tu ambao umepita Mfalme Charles watatu pamoja na Malkia Elizabeth ama Camilla kunradhi, wameweza tu kuingia katika bustani hii ya Uhuru Gardens, na raia wananchi wamekuwepo hapa kushuhudia ziara hiyo ya kifalme, na taweza tu kuungana nao niweze kupata hisia zao, wanahisi vipi kuhusiana na hii ziara ya kifalme. Niambie jina lako na uniambie umekuwepo hapa ukishuhudia moja kwa moja King Charles watatu akiweza kuingia pale. Nataka uniambie hisia zako, hii ziara ina umuhimu gani na wewe unahisi vipi kuhusiana na hii ziara? Anza kwa majina.
Majina naitwa Steven na tumefurahia sana ziara yake Prince Charles kukuja Kenya. Ni sifa pia kwa nchi yetu na itatuletea pia maendeleo. Tumefurahia sana, maana yake ni kitambo sana tulipata mgeni kama huyu. Yeah.
Na ikiwa ni ziara ya kifalme nchini Kenya, na amechagua kwamba anakuja Kenya na si kwingine Afrika, lakini ameamua kwanza kuja Kenya. Hiyo inamaanisha nini kwa raia wa Kenya?
Kwa raia wa Kenya ni sifa tele, maana yake ni nchi ambayo inapendwa na hii imeonyesha pia mambo makubwa sana, ambapo kwa maendeleo ya Kenya pia kuna vile ataenda juu ya maana yake nchi zote pia zinamulika Kenya kwa sasa, wamepata mgeni wa heshima na mgeni mtarajiwa yeah.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Niweze pia kupata maoni ya kina dada hao. Mkaribie, niambie jina lako na uniambie baadhi ya yale ambayo yatazungumziwa ni masuala ya kibiashara. Niambie wewe unatarajia nini kuhusiana na hii ziara ya mfalme King Charles wa tatu?
Asante sana. Kwa majina naitwa Nancy, na kwa ile wanaenda kuongea, ningeitarajia uongee kuhusu matumizi yetu wa Kenya venye imekuwa mbaya, na waweze kuelewana kuhusu uchumi yetu sana sana.
Na umekuwepo pia hapo ukishuhudia mfalme akiweza kuingia. Wewe umehisi vipi kumuona, hata kuona ile magari yake akiweza kuingia pale, umehisi vipi?
Nimefurahi sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza. Hata nilikuwa naomba angefungulie dirisha tumuone vizuri, lakini haikuwezekana maana wako na shughuli kwa ndani. Yes.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Nipate sasa maoni ya mwisho kutoka dada yetu hapa. Niambie majina yako na uniambie unatarajia nini wewe na umehisi vipi kuhusiana na hii ziara.
Mimi kwa majina naitwa Rose Weswa. Nafurahia sana vile Prince ameingia. I hope atatusaidia. Maisha imekuwa ngumu sana. At least I think anaweza ongelea gharama imepanda, Wakenya si tunaumia. I hope atafanya hivyo. Na tunafurahi sana tumemkaribisha.
Asante sana. Naam, Rashid Abdalla, hayo ni maoni tu ya baadhi yao ambao wamekuwepo hapo na bado wako hapa wakitarajia kwamba wakati Mfalme Charles atakuwa anatoka kuelekea sehemu zingine ambazo yako kwenye ratiba yake, waweze kumuona pia macho kwa macho na pia waweze kushuhudia tu kwamba huyu mfalme atakuwa anazuru maeneo gani na gani. Kwa hivyo maoni ya wananchi ambao wengi wameelezea kwamba imani yao na matumaini kwamba wataweze kupata ama waone kwamba kutakuwa na tofauti kidogo. Naam, na unavyoona pia hapa wameweza kupamba michoro, baadhi ya michoro wanasema kwamba wanataka kuhakikisha kwamba angalau mfalme King Charles wa tatu ataweza kushuhudia na waone pia ile makaribisho ambayo ameweza kupewa hapa na ile furaha ambayo Wakenya wanayo kuhusiana na ziara hii ya kifalme. Naam, Rashid, nitarudisha usukani kwako uweze kuendelea na mjadala wa moja kwa moja kuhusiana na hii ziara ya mfalme King Charles wa tatu pamoja na Malkia Camilla.
Naam, shukran sana Ben Kirui kwa hilo. Nafikiri ukiangalia wananchi wana maoni mseto kuhusiana na kile ambacho wanakizungumzia na matarajio, ambapo ni jambo la busara zaidi kwamba kila mtu ana fursa ya kuchangia na kutoa maoni yake katika siku hii ya leo. Lakini kwa hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba tunaimzungumzia Mfalme Charles wa tatu kwa